Moscow. Urusi imesema hapo jana kuwa itazingatia meli zote za mizigo zinazokwenda nchini Ukraine kupitia Bahari Nyeusi kuwa kitisho kwa usalama wake na inaweza kuzishambulia. Wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imesema vyombo hivyo vinavyoelekea kwenye bandari za Ukraine vitazingatiwa na Moscow kuwa vimebeba shehena ya silaha, na mataifa yanayozimiliki yatakuwa yamejiingiza kwenye vita vya Ukraine na yapo upande wa serikali mjini Kiev. Tamko hilo la Urusi linafuatia uamuzi wake wa siku ya Jumatatu wa kujitoa kutoka mkataba wa kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia bandari za Bahari Nyeusi. Ukraine kwa upande wake imezirai nchi nyingine kwenye kanda ya Bahari Nyeusi kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa meli zote zinazotumia ujia huo wa maji. Serikali ya Rais Volodymyr Zelensky imeituhumu Urusi kuwa inalenga kuhujumu kwa makusudi miundombinu ya usafirishaji wa nafaka na mazao mengine ya chakula na kuyaweka kwenye hatari mataifa yaliyo na uhitaji wa bidhaa hizo duniani. Berlin. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limesema kuwa maelfu ya watu wanaokosoa vita vya Ukraine nchini Urusi wanakabiliwa na vizingiti lukuki kupitia sheria kali zilizopitishwa na serikali ya taifa hilo. Kupitia taarifa yake iliyotolewa mjini Berlin, Amnesty International imesema ukandamizaji nchini Urusi ni wa kutisha kwa makundi yote ya watu wanaopaza sauti kupinga vita vya Ukraine. Shirika hilo limesema watu wanaojitokeza kukosoa vita hivyo wanatozwa faini au kuhukumiwa kifungo gerezani. Kulingana na shirika hilo, kwa mwaka 2022 pekee zaidi ya watu 21,000 waliadhibiwa nchini Urusi kupitia sheria kali zilizopitishwa kuzuia ukosoaji wa uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Imesema mamlaka ya nchi hiyo pia zinawasaka hata watu wanaotoa maoni ya kupinga vita kupitia mitandao ya kijamii. Beijing. Mjumbe maalum wa Marekani kuhusu mabadiliko ya tabia nchi John Kerry amesema nchi yake haitoi shinikizo kwa hatua ambazo China inafaa kuchukua ili kuyalinda mazingira na kukabiliana na kitisho cha ongezeko la joto duniani. Mwanadiplomasia huyo ameyasema hayo katika siku ya mwisho ya ziara yake ya siku 3 mjini Beijing iliyonuia kufufua majadiliano kati ya Marekani na China kuhusu namna ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kerry amesema kamwe Marekani haitaiamrisha China linapohusika swala la mabadiliko ya tabia nchi na badala yake inalenga kufanya kazi pamoja na nchi hiyo katika kulinda mazingira chini ya misingi ya kisayansi. Matamshi yake yanafuatia kauli ya rais wa China Xi Jinping aliyoitoa siku ya Jumanne, ambapo alisisitiza kuwa China inafaa kuchukua uamuzi wake yenyewe kuhusu njia, kasi na ukubwa wa hatua zake za kupunguza utoaji wa gesi chafuzi kwa mazingira bila ya shinikizo la kigeni.